Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunafahamu kabisa kwamba nchini Zimbabwe bwana, Zimbabwe kule bwana, kulikuwa na msiba uliweza kutokea, msiba mzito bwana wa GINIMBI, biashara bwana, na kipindi ule msiba unatokea Zari the Boss Lady alikuwa hapa Bongo yani.
Mfanyabiashara huyu. Alikuwa Tanzania sure.
So baada ya ule msiba kutokea, tulimuona alimwambia yule aliyekuwa mke wa GINIMBI, unaona, kwamba usijali bwana, atakuwa hapo soon my wife.
Wa GINIMBI.
Unaona, so baada ya kuzungumza hivyo, watu wengi walianza kusema kwamba anaondoka anaondoka, lakini mwisho wa siku alikaa siku kadhaa, siku tatu nne, alafu baadaye ndo akaondoka, au sio?
Kama tatu nne hivi. Kama ameondoka South Africa.
Yeah. Na alipotoka hapa alienda mpaka South Africa, na sasa hivi bwana Zari the Boss Lady ameweza kuposti video ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na mke huyu aliyekuwa mke wa GINIMBI, wako nchini Zimbabwe.
Yeah.
Maanake leo ameweza kusafiri rasmi kutoka South Africa kwenda nchini Zimbabwe kwenda kutoa pole bwana kule.
Da. Ndio na
So unajua tena kule kidogo mambo ni mengi, mara wanasema mara gari tena iliungua bwana GINIMBI, Lamborghini.
Yeah, of course. Mambo yakawa mengi, yani kila mtu alianza alikuja na la kwake. Mara hivi nini mambo ya manyoka gari muungua, sema ndio hivyo bana.
Na sasa na yule rafiki yake akaanza kusema kwamba yule rafiki yake GINIMBI kusema kwamba jamani, yani watu mnaanza kuhoji kuhusiana na utajiri wa marehemu wakati kipindi upo hai wote mlikuwa mmenyamaza.
Nilikuwa mlizi kitu kama hicho, kwani kufanya nini?
Lakini leo kafariki, maneno yameanza kuwa mengi. Ndio hivyo bwana.
Na what?
Siku mtu akiwa hayupo bwana, ndo watu wanaanza kuzusha sasa.
Yaani watu wanaongeaga yani.
Lakini kipindi mtu yupo kila mmoja ananyamaza bwana.
Ndio maana watu wanasema kwamba hivi nisifie nikiwa bado nipo hai. Sio nikishakufa anza kusema alikuwa ni mpole, alikuwa mcheshi, alikuwa sasa hivi anza kumsifia mtu kama jamaa bana, huwa ni mstaarabu sana, ni mpole, mcheshi, mnini, vitu kama vile.
Ya, kwa manake sasa alafu nanili ile nyumba ya GINIMBI ile. Ile nyumba ya GINIMBI bwana, wanasema kwamba ile nyumba bwana ilikuwa arithi. Yani kuna uwezekano wa kurithi huyu mke aliyekuwa mke wa GINIMBI huyu, kwa sababu alikuwa ameshatengana, lakini walifunga kabisa na ndoa.
Mwanamke. Yeah. Okay.
Kwa huyu ndo huenda akawa akarithi, lakini
Maana wana watoto yani. Hana mtoto.
hakuna mtoto pale sidhani.
Okay.
Lakini wanasema kwamba ile nyumba bwana, kutokana na GINIMBI alikuwa anasema bwana hata siku hayupo ile nyumba anaomba kiwe ni kituo cha watalii, watalii wanakuja kupumzika pale,
Okay. Kwa maana yake ifanywe kama vile ya kibiashara.
yani watalii wao wanakuja kutulia pale kwa sababu ni nyumba fulani hivi kali amazing.
Okay. Ya kiwango.
Kwa hata mtalii mwenyewe akifika pale anashangaa, anashangaa, si bwana hapa bonge la nyumba jengo fulani.
Ni kama hoteli fulani kubwa. Okay. Da, hatari sana.
Kwa sasa ndo akaanza watu wakaanza kusema je, huyo mke sasa aliyekuwa mke wa GINIMBI atatekeleza hilo?
Mke wake kabisa. Kwamba kubali kwamba hiyo nyumba
Kama ndugu zake, kwa sababu ndugu zake pia walisema hivyo hivyo kwamba bwana itakuwa hivi na hivi na hivi.
alituambiaga hivi.
Sasa ndo akawa anamsikiliza. So tu ya tutazame hapo Zari the Boss Lady akiwa na mke aliyekuwa mke wa GINIMBI, mke wa GINIMBI akimwambia kabisa kwamba karibu Zimbabwe na nini na vitu kama vile, wako kwenye gari ametoka kupokelewa airport, au sio?
Anamsikiza mwanamke.
Get the sexy wifey.
Welcome to Zimbabwe, Zari.
Thank you, wifey.
I missed you.
I miss you too. You're looking so damn sexy. It's illegal. Oh, you're looking so beautiful. Mari in the house. Hey, beautiful. Hey, girls.
So you just ate the meat in the bun. And the chips. Okay, no, take this one step. Okay, go. Ready? Okay, baby. All right.
You're like, stop. You know I can't stop crying for Genius.
Okay.
So kama ambavyo umeona, manake leo sasa wataenda bwana watafika nyumbani. Wanawake, unajua tena mambo ya wanawake ndugu yangu, watapiana pale mambo tofauti tofauti.
Ya kabisa.
Zari tunajua tena
Piga story mbili tatu.
anajua mambo mengi, mara siasa, mara manini manini, kwa atamwambia
Okay. Aweza kuongea mambo ya siasa, ni mambo ya msiba tu.
anasema kwamba anajua vitu vingi.
Okay.
Kwa huenda hata katika sasa kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa na nini, atakuwa na mshauri kama rafiki yake bwana, Hapa bwana, fanya hivi na hivi, tunafanyaje bwana hizi mali hizi,
Tunafanyeje? Kwa sababu mimi pia niliachiwa mali nyingi sana na Mwalimu Ivan. Mwisho wa siku nikafanya hiki na hiki nikafanikisha.
nilifanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, sababu wote hao manake ya wanakuwa ni kama vile wajane, au sio?
Kwa manake kabisa. Kwa kama ndo hivyo.
Manake sasa Zari yeye ana experience, anajua jinsi ya kupambana na mandugu.
Nazari pia
Unajua pia ndugu,
ni hatari sana ndugu kama yani ndugu kama hawana pesa wanataka zile pesa.
unajua upepo wa ndugu aga ni moto,
Ila kama ndugu wote wana pesa wanaambia mwacheni bana, mwacheni.
ndugu ana pesa, hawana shida zile pesa.
Sasa mnataka nini? Kwa sababu ile mali zenyewe nyinyi si kila mtu ana magari, mna pesa nyingi, mnamtaka msumbua mama watu, mwacheni bana zile mali. Lakini kama hamna pesa, sisi jamii zetu za Kiafrika tulio wengi, mkuta anatokea tu ndugu mmoja ndo anaonekana na nafasi ya pesa, inabaki mwanza kulilia zile mali.
Ni sawasawa na mfano wa ndugu wa Ivan. Kuna kipindi ambapo Zari the Boss Lady kulitokeaga na sakata kwamba kule Uganda kulikuwaga na nyumba fulani hivi kali sana ya Ivan.
Okay.
Sasa ile nyumba alikuwa anaishipo business partner wa Ivan.
Wa Ivan, okay.
Sasa yule business partner alikuwaga anamdai Ivan pesa, unaona.
Pesa.
Sasa kipindi anamdai Ivan mpaka anafariki alikuwa bado hajamlipa ile pesa yule business partner wake yule.
Hajamrudishia ile pesa.
Sasa yule jamaa akawa anaidai familia, lakini akaomba akae kwenye ile nyumba mpaka pale ambapo atampatia nini?
Pesa yake.
Atampatia pesa yake. Sasa Zari the Boss Lady bwana, ikasemekana kwamba ile nyumba yeye akataka amuuzie yule mwamba kwamba achukue ile pesa ambayo alikuwa anamdai Ivan, alafu aiongezee ile pesa ambayo inabaki ampatie amlipe Zari the Boss Lady kwamba bwana, mimi labda nyumba tutakuuzia 70,000, si ndivyo?
Amlipe Zari the Boss Lady. Sawa sawa.
Ulikuwa unamdai marehemu Ivan 40,000, kwa maana yake ukiongezea kwenye 40 inabakia 30 nipe, au sio?
Nyumba ile 30,000. Okay.
Sasa unaambiwa kwamba wale ndugu wa Ivan wakasikia ile kitu, wakasema kwa nini unataka kuuza nyumba? Akasema nataka kuuza nyumba kwa sababu watoto waende shule, wamekosa ada.
Hamna pesa.
Akasema aisee, nyumba haiuzwi.
Haiuzwi.
Unaona bwana, wakasema hivi, huyu mwamba ulikuwa unataka kumuuzia hii nyumba kwa shilingi ngapi? Akasema 70,000, si ndivyo? Yule jamaa akasema mimi bwana, hii nyumba nilikuwa nataka kununua kwa 70,000 kwa sababu ndo tulikuwa tumeshaelewana na mke wa Akamwambia basi 70,000, si ndivyo?
Marehemu.
Marehemu ulikuwa unamdai shilingi ngapi? 40,000, si ndivyo? Basi sisi tunatoa hiyo 70,000. 30,000 anachukua Zari, 40,000 anachukua nani? Anachukua yule jamaa.
Anachukua jamaa.
Nyumba inabaki.
Inabaki.
Hao manake ni ndugu wenye pesa. Kwa hiyo unaona kitu kama hichi. Kwa hiyo kama ndugu ana pesa manake ni kwamba hawana usumbufu.
Kabisa. Haweza kabisa. Okay, yani manake hawezi wakagombana vitu vidogo vidogo.
Hawana usumbufu kwa hawezi. Na ndio maana hata wale jamaa sasa wakaamua kwamba tuchukue nyumba iendelee kubaki. Hii nyumba ni watoto.
Iendelee kubaki.
Hii nyumba ni watoto. Watoto watakuja wakuwe hizi mali za babao.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi tena nyumba babao alijenga alafu iuzwe.
Wanahitaji alafu tena iuzwe na kwa sio ushikaji kweli.
Iuzwe kivipi bwana?
Ni familia au ukoo unajikuta uko vizuri kiuchumi.
Wenye uelewa alafu.
Wazuri kiuchumi.
Unaweza kukuta ni mzuri kiuchumi lakini hawana uelewa.
Unajua kama mkiwa wazuri kiuchumi hautaki yani yani wewe huko unakuwa busy na mambo yako. Kwa sababu wewe mimi nianze kukufuatilia wewe, mimi mwenyewe na mishe zangu nyingi sana. Kwa yani zinasaidia nini?
Hizo mali zako mimi zitanisaidia nini?
Unaona? Kwa sababu sasa nikiingia kule watasema mimi ndio yani kwenye miradi yangu zinazoendelea hizi, watasema nimechukua kwenye hela kwa mshikaji. Kwa hiyo inabidi niendelee tu na mambo yangu.
Kwa maana yake sasa Zari natumaini ataenda kuzungumza mengi na Nura rafiki yake.
Mambo mengi sana kwa sababu
Bwana vipi jumba, magari nini?
wote
Si unajua tena GINIMBI alikuwa na pesa za kutosha.
vitu vingi sana sana sana.
Pesa wanasema takriban bi ngapi?
Alikuwa na utajiri wa B 200. Sasa utajiri niona sehemu tu nikaona nasoma mtandaoni kwenye Majamii Forum.
Nani walitoa hiyo taarifa ndugu yangu? Au daku.
Nikasema da, kama jamii huyu utajiri wake ulikuwa na dola B.
B 200 dola 200.
Alikuwa na B za Kitanzania, sio dola. Yaani pesa za Kitanzania, bilioni 200.
B pesa za Kitanzania bilioni 200, okay.
Kwa maana yake ni pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana, pesa nyingi sana.
Utajiri wa B 200 maana yake alikuwa ni ya South Africa wapi huko nchi za kote na kwao.
Alikuwa anasambaza gesi Zimbabwe, South Africa, sijui wapi, Zambia sijui. Unaona fanya yeah, fanya biashara mkubwa.
Kwa hiyo alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, lakini watu wanasema kwamba hao pesa za nini? Hapana. Unajua sio Afrika.
Tafuta pesa, tafuta nani alisema hivyo?
Watu
Sasa kwamba baada ya yale maneno sasa kuvuma sijui nini, jamaa na nyoka sijui nini.
Tafuta pesa.
Nikamwona Roma amesema tafuta pesa mpaka watu waseme.
Tafuta pesa nyingi. Unajoka ndani natema pesa. Kwa Sasa kama jamaa alikuwa na pesa anaweza kusingizia na Waaminiki, lakini kule wenzetu wazungu watu wana mapesa ya hatari, mtu hamna kabisa.
Utajiri wa Mwafrika siku zote aga waaminiki. Na wastukiwi. Hata hamna, wewe ndo utakuwa na joka ndani wewe.
Wewe utakuwa na sungura ndani inatema hela wewe, au mbuzi hapa, hatukuelewelewi kama kuna kondoo.
Lakini kule ila Mwafrika.
Lakini Mwafrika hela zake waga ziaminiki. Mbona jamaa tunamuona hapana, watu wanatafuta wanapambana.
Kweli.
Kwa sababu ukiangalia hata kwenye bio yako kwamba mimi sio mfanyabiashara wa forex trading wala sio aliandika pale mimi sio wa forex wala nini, lakini mimi kazi yangu ni ile ya kufanya kusambaza gesi.
Okay.
Umeona? Maana yake ndio kwa biashara yake anatangaza, kwa sababu sio mfanyabiashara wa forex wala nini, mimi ni magesi.
Maana forex ndio na pesa sana.
Watu wafanya biashara kubwa sana dunia wanafanya hiyo kazi.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.